Kuongezeka kwa umaarufu wa Cunbea nchini China ama shirikisho la mpira wa kikapu vijijini linalowakutanisha wachezaji wachanga mbele ya umati mkubwa wa mashabiki katika maeneo ya ndani nchini China linavutia wengi na kueleza umuhimu wa jinsi mambo ya kisasa nchini humo yanavyowezesha desturi hii mpya na ya kushangaza. Zakia Peng ndiye ameandaa taarifa hii na anafafanua zaidi.
Katika majira ya msimu wa joto mwaka huu, michezo ya Cunbea katika kijiji cha Taipan kilichoko kaunti ya Taipan, wilaya inayojiendesha wa Qiandongnan, Miao na Dong, mkoa wa Guizhou, ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii nchini China, huku umati mkubwa wa watu na kutengeneza mazingira yanayoshinda ufuatiliaji wa mashindano ya shirikisho la mpira wa kikapu la Marekani. Maelfu ya watazamaji walikaa pembeni mwa uwanja siku nzima kufuatilia mfululizo wa michezo ya mpira wa kikapu, huku maelfu wengine wakifuatilia mashindano hayo moja kwa moja katika mtandao. Tukio hilo la kila mwaka la mchezo wa mpira wa kikapu, ambayo ni sehemu ya utamaduni wa kabila la Wamiao katika msimu wa mavuno unaoangukika siku ya 6 ya mwezi wa 6 kwa kalenda ya kilimo ya China, limekuwa likifanyika tangu mwaka 1968. Umaarufu mkubwa wa kijiji kidogo cha Taipan na Cunbea vimeamsha shauku ya wafuatiliaji wengi, huku wengi wakisema jambo kama hilo linawezekana tu kutokana na maendeleo ya kisasa katika maeneo ya vijijini nchini China. Kaunti ya Taijiang ambako kijiji cha Taipan kipo, zamani ilikuwa ni eneo maskini zaidi lililotelekezwa na vijana wengi wakazi wa huko ambao walienda kwenye miji mikubwa nchini China kutafuta ajira. Matokeo yake, maeneo mengi ya vijijini hatua kwa hatua yamekimbiwa na ni wazee tu ndio walibaki. Kufufua utamaduni wa mpira wa kikapu katika kijiji cha Taipan imekuwa njia ya kuvutia vijana kurejea na kuchukua nafasi katika maendeleo ya eneo walilozaliwa. Miaka 6 iliyopita, Chen Jialong na marafiki zake waliamua kuendesha Cunbea. Chen anafanya kazi mkoa wa Guangdong, kusini mwa China, lakini wakati mashindano ya Cunbea yanayokuja, anachukua likizo kutoka kazini kwake na kwenda kijijini kwake ili kuandaa mashindano hayo. Juhudi za Chen zimezaa matunda kutokana na kuongezeka kwa umaarufu wa michezo ya mpira wa kikapu ya Cunbea. Mashindano ya mwaka huu ya Cunbea yaliyofanyika mwezi Julai yalishuhudia timu 176 kutoka vijiji vya jirani zikishiriki. Kutokana na maendeleo ya kisasa ya China na ujenzi wa barabara mpya za mwendokasi katika mkoa wa Guizhou, ni rahisi sana kuliko zamani kwa Chen na vijana wengine kurejea kijijini kwao kutoka mjini na kushiriki katika mashindano ya Cunbea. Huduma ya kasi ya mtandao katika maeneo ya vijijini nchini China imewezesha watazamaji kutoka dunia nzima kutazama mashindano hayo katika muda halisi. Kwa kutumia teknolojia mpya kama vile droni, mashindano hayo yanaweza kuonyeshwa moja kwa moja kwa kupitia kamera zilizowekwa kimkakati ili kuonyesha mechi hizo. Kutokana na mashindano ya Cunbea kupata umaarufu katika mitandao ya kijamii, wamiliki wengi wa biashara wameeleza matakwa yao ya kuhifadhi mashindano hayo.